96 tukaambiwa basi mtagaiwa 4.5%. Mzee Karume kaondoka duniani, hakulikubali hilo. Mjue kwamba umuhimu wa kuwa na mamlaka kamili katika masuala ya kifedha. Leo hiyo 4.5%, jamani, mimi namtaka mtu yoyote akasome ripoti ya mkaguzi wa hesabu za serikali ya mwaka uliopita. Hata hiyo kwa miaka 5 iliyopita hazitolewi kamili. Tumeelewana jamani? Lakini kikubwa jamani, ukitaka kujua umuhimu wa mamlaka kamili, Zanzibar uchumi wake ni bandari. Leo mapembe yameongezeka bei kwa sababu ya bandari. Leo bidhaa zote zimeongezeka bei kwa sababu ya bandari. Kwa sababu bandari ni ndogo, ufanisi mdogo. Lakini sisi Zanzibar tulishataka kupewa dola milioni 200 na Wachina. Lakini bwa mkubwa Tanganyika, jamaa zake Ado, lakini sio Ado yeye mwenyewe, yeye kashaelewa. Wakakataa, na mpaka leo tumekuwa kama zenengo. Tunakwenda mti huu, tunakwenda mti ule, tunatafuta pesa za kujenga bandari. Lakini bandari zilishatolewa, pesa zilishatolewa. Mimi ni shahidi, kwa sababu nimesafiri kwenda China mara 3 kufuatilia jambo hili na tulishakubaliwa. Lakini bwana mkubwa wakati ule akasema no, hampati. Yote ni kukosa mamlaka kamili. Lakini mimi nimalizie moja. Wakati wa uviko wa COVID hapa, kama kuna uchumi ulioathirika zaidi ulikuwa ni uchumi wa Zanzibar. Kwa sababu uchumi wa Zanzibar unategemea nini? Utalii kwa sehemu kubwa. Ukija usafiri wa anga mwenzake ni utalii, ukija usafiri wa baharini ni utalii, ukija mkulima ni utalii, ukija mtoa huduma utalii, ukija mwenye gari utalii. Tukaathirika kupita kiasi. Na sisi katika chama chetu, maana leo nataka niliseme hili, maana nimeona kuna watu wamelewa nalo sana. Chama chetu kikatoa mawazo ya kwenda kuomba kama walivyoomba wenzetu katika shirika la fedha duniani, kuomba dola milioni 128. Waliotoa mawazo haya wapo pale mnapoangalia. Lakini tulipokwenda bwana mkubwa akakataa. Lakini yeye kiasi akatae. Kwa sababu gani? Ana dhahabu, ana almasi, ana kila kitu. Mungu kafanya rehema zake, akaondoa akaweka. Mungu akafanya rehema zake, akaondoa akaweka. Akaja bidada, hilo likaruhusiwa, lakini na wao wenzetu Tanganyika wakadandia humo, ndio zilipopatikana. Ndio maana Zanzibar tukapewa dola milioni 100. Leo watu wanapiga kelele kweli kweli kama kwamba jamani, hayo ni mambo ambayo yametoka ACT Wazalendo. Dola milioni 100. Kuna watu wanamlaumu yule mama kule bara kwamba anapendelea ndugu zake. Hatupendelei, sisi ndio tuliwapendelea, kwa sababu kama si Zanzibar wasingepata hizo walizopata. Nalisema hili hadharani, kinywa kipana, anayetaka kukanusha akanushe.
Lakini la mwisho hili nimalizie, muda hatuna. Na wakubwa zangu leo pale kuna mwenyekiti, kuna kiongozi wa chama, wanaweza akasema sio niondoke jukwani tu, wanaweza akasema niondoke kwenye chama. Lazima niwe na heshima. Mwishoni mwa mwaka 2020 hapa Zanzibar kuna watu walikamatwa na dhahabu ya bilioni 18. Walikamatwa Zanzibar na dhahabu ya dola ya shilingi bilioni 18. Bwana mkubwa kule aliposikia tukaleta watu wake. Mmoja alomleta ni mzee wa plea bargaining. Kama mnamsikia, kuna bwana mmoja anaitwa Jaji Biswalo, wakati ule alikuwa DPP. Siku ya pili tukapanda ndege kaja hapa kuuliza dhahabu yetu, maana Zanzibar nyinyi hamna dhahabu. Lakini alhamdulillah akakutana na vijana walioshiba uzalendo, wakaambia nyinyi hapa sisi hatuna dhahabu, lakini na nyinyi hamna dhahabu tena, ondokeni mwende zenu, kwa sababu hii dhahabu kwa taarifa tulizonazo inatoka Mali. Hapa imepitishwa kinyume na sheria ya nchi. Sheria tuna mamlaka nazo, kitakachokamatwa ni mali ya Zanzibar. Lakini watu walikuja kuzidai. Sasa muone ni kwa kiasi gani. Jamani, leo muda hautoshi, lakini mtatusikia na Tibirizi. Msiite Kibirizi, kule ni Tibrizi. Uiseme Kizungu, Waswahili tukaita Tibirinzi. Kwa hivyo nasema sisi ni ahadi yetu, tuna mafuta na gesi. Leo Zanzibar hatujui hata mipaka ya nchi yetu, kwa sababu kuna bwana mkubwa akasema nyinyi hamna mipaka. Tunaambiwa tumeruhusiwa kuchimba mafuta. Mimi nawaambia, anayewaambia hivyo huyo ni muongo. Sheria hazijaipa mamlaka Zanzibar kusimamia mafuta na gesi yake. Nasema kwa kinywa kipana, anayetaka kukanusha akanushe. Utapewaje ruhusa ya kuchimba rasilimali yako? Uwe na mamlaka kamili, na hayo mamlaka si kweli, si kweli hatujapewa mamlaka hayo. Kwa hivyo ACT Wazalendo ina, na nyinyi mnaamini kwamba inao uwezo wa kuyatafuta hayo mamlaka kamili, na yakapatikana, nchi hii ikawa na neema, nchi hii ikaendelea. Naomba nimalizie maneno matamu, hasa ukiyazungumza Nungwi, maana unazungumza watu wanaokuelewa. Nimalizie jambo moja, nalo ni la tahadhari tu, kwa sababu tunasema mnajiuliza nyinyi kwamba kweli haya yatatekelezeka. Swali hilo na sisi tunawafahamu, ni kwa sababu mmekatishwa tamaa. Kwa sababu gani mmekatishwa tamaa? Kwa sababu wenzetu wanavyosema, wanavyoona kwamba ikifika siku sisi hatuna hiari ya watu, sisi tutatumia nguvu, mchezo utakwisha. Na ndio maana huwa tunasema mamlaka kamili, moja katika umuhimu wake ni amani na utulivu Zanzibar. Serikali tunazoletewa, watu tunaoletewa ni kwa maslahi ya mtu ambaye hataki tuwe na mamlaka kamili. Ndio maana uchaguzi 2015 mnadhani Jecha aliufuta kwa hiari yake? Ni kwa amri ya Tanganyika. Mnafikiri uchaguzi wa 2020 aliokuja kupiga kura, alioleta jeshi ni nani?
Kwa hivyo mamlaka kamili ni sehemu muhimu ya kujenga amani na utulivu Zanzibar. Sasa mimi nimalizie kwa kutahadharisha, na naomba nitahadharishe. Pengine nikisema hivi mtu anaweza akasema labda unatishia, lakini mimi nasema naomba sana niwape mkasa mdogo tu. Wakati ule wa mahakama za wananchi, kwa wazee wazee wanajua zilivyokuwa zikifanya kazi. Ukenda pale mguu supu tu, maana jaji hajui sheria, hakuna wakili. Sasa kuna bwana mmoja alikwenda mahakamani, alipofika kusikiliza kesi akasinzia. Baada ya kusinzia, jaji ya hakimu akamwambia, bwana huyu inaonyesha hakunywa chai, ndio maana anasinzia mahakamani, mpe chai. Akapigwa kibao kikubwa kweli kweli. Akajiuliza, mahakamani kumbe kuna mambo haya. Basi naye akamsubiri askari, kampa mgongo bwana, akampiga kofi kubwa kweli kweli, akaanguka chini askari. Jaji anamuuliza, wewe inakuwaje unampiga jaji askari? Akamjibu kwa Kipemba, sempiga na nrudishia kikombe che. Akasemaje? Sempiga na nrudishia kikombe che. Dadangu Dorothy anasema sikumpiga, namrudishia kikombe chake, sikanipa chai. Sasa kile kizazi ninavyokiona mimi, kizazi cha kupewa chai kikabaki na kikombe sikioni tena, mie sikioni. Na nasema hili kwa dhati kabisa, kwa sababu amani na utulivu ndiyo jambo muhimu katika nchi yetu. Ninachokiona mimi ni kizazi ambacho kikipewa chai kitarudisha kikombe. Tusifike huko. Na nasema haya kwa sababu tumeshaziona dalili. Tumefanya uchaguzi Amani, tumefanya uchaguzi Pandani, tumefanya uchaguzi Konde, chini ya serikali, chini ya awamu ya 8. Na hadithi ni ile ile. Tunaambia jamani, tukipewa kikombe kwa kizazi hichi ninachokiona mimi, na tukipewa chai, tutahadhari sana na hilo. Tunayaona yamerudi, ya vikosi kupiga watu, ya watu kukamatwa, kufanyiwa ukatili. Inaonesha kwamba ile jengo la ukatili la kutumia mbinu zile zile za kutoa chai bado lipo. Jamani, hii ni nchi yetu sote, tuna wajibu wa kudumisha amani, na kudumisha amani ni kudumisha haki. Kwa hivyo mimi niwaombe sana ndugu zangu, kwa pamoja tudumishe amani hii, lakini sote tupiganie kwa dhati mamlaka kamili, tupiganie Zanzibar mpya, tupiganie Zanzibar moja. Zanzibar mpya, mamlaka kamili. Nawashukuru sana, asanteni jamani, muda hautoshi. Shukrani. Nimesahau kidogo jamani, nimekumbushwa hapa, maana mambo matamu, au sijui nililewa kwa chai. Naomba, nimesema mengi mimi, lakini namuomba mwenyekiti wetu, babu mzee wetu, mweledi wa kusema na kuyaeleza, aje atuambie ni kwa nini ACT iaminiwe kuyafikia haya tunayoyafikiria kwa nchi yetu. Asante sana, karibu sana mwenyekiti.
Muda hakuna, na naomba nitumie muda mchache nimwachie KC naye aje aongee. Mimi ningehitaji kama nusu saa mpaka saa moja kwa sababu niko kwetu, lakini lazima tuheshimu wakati. ACT Wazalendo! Jamaa zangu sijashikia. ACT Wazalendo! Zanzibar mpya, mamlaka kamili. Waheshimiwa viongozi, itifaki naizingatia. Nimetakiwa niseme kwa nini munalazimika au munashawishika au mushawishike kukiamini chama cha ACT kwamba ndicho kitakachotufikisha kwenye hiyo dira tunayoisema ya Zanzibar mpya, Zanzibar moja yenye mamlaka kamili. Ndugu zangu, makamu ameeleza hapa kwamba tuna dira ya kuona mbali, kuiona Zanzibar baada ya miaka 2035 chini ya uongozi wa ACT. Sasa bahati nzuri makamu kaeleza nini maana ya mamlaka kamili, nini maana ya umoja, nini maana ya Zanzibar mpya. Sasa chama chetu ndicho chama pekee ambacho kinafuata katiba yetu kwa mujibu tulivyojipangia, na tunafanya vikao kama kawaida. Lakini ni chama chetu kilichokuja na sera mpya ya kujenga hoja na tukaeleza mbadala. Vyama vingine vingi vinakuja na jeuri na visasi na nini, sisi tumetoka huko. Tunasema hoja, tunatoa na sababu ya hoja. Na jana nilivyokuwa pale Verde nilieleza kwamba sisi tukikosoa wengine huhamaki, lakini si hatuwatukani. Sasa hivi hapa kaja Babu Jussa akasema tunasema kilicho sicho. Huwa wanamsema sana Babu Jussa, lakini anawaambia kweli. Kwa mfano, mkataba wa uwanja wa ndege ule ni vurugu tupu. Jussa alikuja juu ya jukwaa akawaeleza na kwa sheria, wamenuna. Sasa unanuna na wewe ndo rais, tumwambie nani? Kwa hivyo chama chetu pekee ndicho huwa kinakuja na sera mbadala, na ni pekee ndicho mnahitaji mkiamini kuweza kuleta mabadiliko. Chama chetu kina viongozi walokuwa tayari kujitolea na kusimama kidete pamoja na shida zote wanazopata. Tumefungwa, tumeuliwa, tumenyanyaswa, tumeingiziwa kesi faki, lakini tukiinuka tukisimama tunasema ACT Wazalendo. Safari inaendelea. Sisi ni chama pekee tulichokuwa tumesimama kuleta maridhiano. Hatujasita tangu 1995 kusimama na hoja ya maridhiano, kutaka kwamba nchi hii ni yetu sote na kwamba tunahitaji kuiendesha pamoja. Tulisimama tukashiriki katiba kubadilika, kukenda kura ya maoni, kukaja serikali ya umoja wa kitaifa. Sisi ndiyo tulokuwa mstari wa mbele kulisimamia hilo. Na nataka nikupeni jambo ambalo sijawahi kulisema dhahiri, atastamilia kiongozi wangu.
Leo mmekuja nao waraka huu hapa, siwezi kusoma wote. Waraka huu ni wa 1964 uliotiwa saini na marehemu Mzee Karume. Huu hapa heading yake inasema hivi: sheria ya katiba inayotambua kuwepo kwa usawa, maridhiano na umoja kwa watu wa Zanzibar. Nini? Usawa, maridhiano na umoja wa Wazanzibari. Huu hapa ni sheria iliyopitishwa Baraza la Mapinduzi, hakupitisha Babu Duni. Sasa miaka yote ni sisi tulokuwa tunaitetea sheria hii, na naomba nikisome kifungu cha 3, wale CCM wenye mashikio ziwi waisikie. Kifungu cha 3 kinasema hivi: kwa msingi huo, yani huo wa maridhiano, kila raia wa Zanzibar anatangazwa kuwa ana haki sawa, fursa sawa na hifadhi ya uraia wake kama vile ambavyo anatekeleza majukumu na wajibu wake kama raia. Nini? Kila raia wa Zanzibar anatangazwa kuwa na haki sawa, fursa na hifadhi ya uraia wake kama vile ambavyo anatekeleza majukumu na wajibu wake kama raia. Hichi cha pili sasa, sikiliza uzuri. Hakuna haki, fursa au hifadhi inayoweza kufutwa kisheria kwa raia yoyote kwa kutumia vyombo vya dola au kwa kutumia hatua za mtu binafsi kwa sababu ya msingi au kisingizio cha ukabila, dini, jinsia au asili wa raia huyo. Leo miaka 60 tunanyimwa kijitambulisho. Kijitambulisho maana yake nini? Maana yake utawala ulioko madarakani unakwenda kinyume na maamuzi ya Baraza la Mapinduzi ya 64 ambayo ndio ilikuwa sababu ya kuleta mapinduzi. Mmenielewa? Sasa sisi katika kila hali tumesimama kuyalinda mapinduzi kwa kutaka uraia, umoja, maridhiano na haki. Na kwa hivyo nyie mna sababu ya kukiunga mkono chama cha ACT kwa sababu ni chama pekee kinachotetea hayo. Na uzuri wake basi, katika mapambano haya tumefanyiwa kila kitu, tunanyang'anywa ushindi, tunafunguliwa kesi, tunatiwa ndani, kina Babu Jusa wanapigwa, lakini tukiinuka bado tunasimama na kusema ACT Wazalendo, taifa kwanza, leo na kesho. Na sisi pamoja na madhila hayo, hakuna hata kiongozi mmoja wa Zanzibar aliyoko upande wa ACT alokimbia nchi yake. Hapa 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 hapa, na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu 2025 jamaa wanatoka hawa. Hawa wameshindwa kulinda mapinduzi. Leo rais huyu Zanzibar Dr. Hussein, naogopa kumshambulia, siku zote watu wanauliwa, yeye ndo mwenye mamlaka, hakuna lolote analofanya. Makamu kasema kauliwa kijana kwa gari la mchanga pale Maruhubi tu kama kuku. Tumekwenda mahakamani, hakuna kilichofanyika. Ndugu polisi, mnatusikia? Kuna ndugu yangu na jamaa yangu wapo Gamba, anaitwa Juma wa Juma, alokuwa ofisa wa serikali, mwanachama wa CCM kindakindaki, amekwenda pwani kukoga, kayayuka. Kila juhudi tumefanya, tumekwenda polisi, tumekwenda kila mahali, ati polisi wanaogopa kesi kuichunguza. Family yake imekwenda kila mahali. Nchi hii, moja katika dhambi zake kubwa, hakuna haki.
Hakuna. Haiwezekani tukauliwa kama kuku. Sisi ni raia kama wengine, kama makamu alivyosema, nchi hii si ya CCM, si ya ACT, si ya CUF, si ya Chadema. Nchi hii ni ya Wazanzibari wote, na wote wana haki na lazima wapate haki hiyo. Ndugu zangu, siku nyingi, miaka 7 mulikata tamaa, mkaona mambo yamekwisha. Bado ndo kwanza mtambo unavuma. Turudini, tushirikiane, tusimame pamoja 2025 tukaiondoe CCM madarakani. Na kwa kwambieni, tumekwenda kwa Rais Samia, tumekwenda kwa Dr. Hussein, tumekwenda kwa Mheshimiwa Amani, tumekwenda kwa Majaliwa. Tunaambiwa Wazanzibari tumechoka kuuliwa, tumechoka kuuliwa, tunataka madaraka kamili ya nchi yetu. Hamna isipokuwa ACT ndiyo ya kuiunga mkono. Na si hivyo ndugu zangu, kwenye serikali ya umoja wa kitaifa tumepeleka mawaziri murwa, wenye uwezo, mahiri, wenye kufanya kazi. Dr. Shein, mawaziri wa wakati wake alikuwa akiwasifu kutoka ACT. Dr. Hussein anasimama jukwaani anasema sijapata mawaziri mahiri, watatu tu wako, watatu: Omo, Mazrui, Omari, watatu. Lakini wote wanasimama juu ya jukwaa wanasema ehe, hawa ni mawaziri bora, mawaziri wenye kufanya kazi, mawaziri wenye uwezo, na wanamsaidia Dr. Hussein kuliko hata hao wengine. Na hujidai ati kwenda kuwatongoza, samahani silipende neno hili, twenda kuwatongoza ati waende CCM mawaziri wetu. Asante. Sasa ndugu zangu wananchi, muda hakuna. Ninachoweza kuwaeleza kwamba sisi tulipokuwa serikalini wakati wa Dr. Hussein, wakati wa Dr. Shein, ndiyo tuloweza kubadilisha hata bei ya karafuu. Mkulima tukampa kila shilingi 100 shilingi 80. Ni watu na mawaziri wa ACT. Hivi sasa afya inaonekana, biashara inaonekana, na Omo anaonekana anavyofachi. Kwa hivyo ni chama chetu mnachostahiki kutuamini. Ndugu zangu, serikali ya muungano tumekuja na azimio au tamko la taifa moja, faida za wote. Taifa moja, maslahi ya wote. Maslahi ya wote maana yake ya kila mwananchi wetu. Maslahi ya wote ni kwamba sote ni sisi tunazo haki, na tunakuhakikishieni kama alivyosema makamo, tutaendelea kudai mamlaka kamili na haki za Zanzibar kutoka kwenye serikali ya muungano kama vile tulivyokuwa tumesimama miaka yote bila kutetereka, bila kurudi nyuma. Tuaminini na mutupe nafasi 2025 tuendelee na nchi hii. Sisi tunasimama kudai Zanzibar mpya, Zanzibar moja yenye mamlaka kamili. Mengine tutasema tutapokwenda Tibirinzi Pemba kwa urefu. Hivi sasa naomba nimwachie kiongozi wa chama aje atukamalizie hotuba yetu hii ili tupate kurudi nyumbani mapema. Nawashukuru sana, asanteni sana.
Nungwi safi! Zanzibar mpya! Zanzibar mpya! Ndugu zangu wananchi wa Nungwi, Wananchi wa kisiwa cha Unguja ambao mmekuja kushirikiana nasi katika mkutano wetu wa leo, mkutano wa kwanza hapa Zanzibar tangu zuio haramu la mikutano ya hadhara liondolewe. Ndugu Wazanzibari wote mnaotusikiliza popote mlipo hapa duniani, kwa sababu mkutano huu unaonyeshwa kwenye vyombo mbalimbali, na ndugu wa Tanzania ambao mnatusikiliza, viongozi wetu wamekuja kueleza nini ambacho chama chetu cha ACT Wazalendo kinaleta kama ahadi kwa Wazanzibari, kwamba tunataka kujenga Zanzibar mpya, na viongozi wamefafanua Zanzibar mpya maana yake nini. Kama kuna maeneo ambayo mimi nitaongeza ni maeneo machache tu. Viongozi pia wameeleza tunaposema Zanzibar moja tuna maana gani. Kama kuna maeneo machache ya kuongeza nitaongeza kidogo tu. Na vile vile viongozi wameeleza kwa kina tunaposema mamlaka kamili maana yake nini. Mwenyekiti wa taifa wa chama amewaelezea kwa nini mtuamini, kutokana na historia ya utendaji kazi wa viongozi na wanachama wa chama hiki. Wazanzibari wanapaswa kutuamini kwamba ndio chama ambacho kinaenda kuipeleka Zanzibar yenye mamlaka kamili. Zanzibar mpya! Ndugu zangu wananchi wa Zanzibar, nchi yenu hii nzuri sana inaongozwa kwa kiwango kikubwa, uchumi wake unategemea kwa kiwango kikubwa maeneo mawili tu, bandari na uwanja wa ndege. Haya ndiyo maeneo muhimu, nguzo za uchumi wa Zanzibar, kwa sababu theluthi mbili, yaani 2 ya 3 ya uchumi wa nchi yenu unategemea biashara na utalii. Kwa hiyo kama vyombo hivi ambavyo ndio vinawezesha biashara na utalii kufanya kazi havifanyi kazi kwa ufanisi, vinafanya kazi bila kufuata sheria na kujali hali ya watu, kwa vyovyote vile lazima gharama za maisha ziwe juu. Na ndio maana leo wananchi wa Zanzibar wanalalamika kuhusu bei za vyakula. Ndio maana leo wananchi wa Zanzibar mnalalamika kuhusu gharama za maisha. Mnalalamika kwa sababu bandari ya Zanzibar sio tu hakuna uwekezaji mpya katika miaka 60, lakini pili, bandari ya Zanzibar haiendeshwi kwa ufanisi. Leo hii mfanyabiashara anayepeleka bidhaa kontena la futi 40 kwenye maeneo yoyote ya Afrika, gharama za kontena bandarini ni dola 2,000 wastani. Lakini mtu huyo huyo akija bandari ya Zanzibar, Gharama za container, yani freight charges wanasema kwa Kiingereza, ni zaidi ya dola 7,000, zaidi ya mara tatu. Ukienda bandari ya Dar es Salaam, kontena hilo hilo ambalo gharama zake ni dola 7,000 Zanzibar, bandari ya Dar es Salaam ni kama dola 1,600, 1,700. Ndio maana biashara inahama inakwenda bandari zingine, haibaki bandari ya Zanzibar. Na ndio maana bidhaa zinapokuja Zanzibar mpaka zinaondolewa kuja kwenu wananchi, iwe ni chakula au bidhaa nyingine yeyote, bei inakuwa ni kubwa zaidi kuliko maeneo mengine kwa sababu ya gharama za uendeshaji wa bandari ya Zanzibar. Lakini pili, inakuwaje nchi ambayo ni visiwa, ambayo inategemea biashara, iweze kukaa miaka 60 bila uwekezaji wowote mkubwa kwenye bandari? Mmeelezwa hapa na makamu wa kwanza juhudi ambazo zilifanyika, lakini kwa kuwa Zanzibar haina mamlaka kamili kwenye mambo ambayo inastahiki kuwa na mamlaka kamili, Zanzibar ikakosa fedha za kuweza kujenga bandari. Bandari ya kuifanya Zanzibar iweze kuendesha shughuli zake za biashara kwa mazingira yake. Na ndio maana ukitazama dira ya ACT Wazalendo, tunataka Zanzibar iwe ni kituo kikuu cha biashara na huduma katika eneo la maziwa makuu, yaani trade and logistic hub. CCM miaka 60 wameshindwa kufanya jambo hilo. Nchi ambazo zimepata uhuru baadaye, zimepata madaraka ya kujiendesha baadaye, zimeweza kugeuza nchi zao kuwa vituo vya biashara, lakini Zanzibar iko pale pale. Lakini licha ya kutokuwa na bandari mpya, vile vile bandari yenyewe iliyopo haiendeshwi vizuri. Kuna watu wachache wanaitumia bandari kwa faida zao, kwa sababu ni wakubwa au ni marafiki wa wakubwa au wanafahamiana na wakubwa. Leo hii tunatoa wito kwa Rais wa Zanzibar, kama kweli ana mapenzi ya dhati na wananchi wa Zanzibar, kama kweli inamuuma, maana nimemuona anatembea tembea kwenye maduka kukagua bei za vyakula. Kama kweli bei za vyakula zinamuumiza, avunjilie mbali bodi ya bandari ya Zanzibar, aondoe management ya bandari ya Zanzibar, watafutwe Wazanzibari wenye uwezo wa kuiendesha bandari ile iweze, kwa mazingira yayo hayo yaliyopo, Zanzibar inaweza kuwa kituo cha biashara na usafirishaji. Na nimesikia fununu kwamba bandari yenu yote inakwenda kukodishwa, inakwenda kukodishwa kwa kampuni kutoka Abu Dhabi. Bandari yote, badala ya CCM kuwaza kujenga bandari mpya, na ndio walivyoahidi. Si waliahidi hayo? Si walisema watajenga bandari mpya, alafu ile bandari ya Zanzibar itakuwa bandari ya utalii, si ndio walisema hivyo? Hizi hadithi za kukodisha hiyo bandari mlioikuta zinatoka wapi? Kwa nini kama kuna wawekezaji wenye fedha zao wanataka kuwekeza ndani ya Zanzibar wasiende kujenga bandari mpya kubwa itakayoifanya Zanzibar kuwa hiyo trade and logistic hub? Serikali ya Zanzibar iwe makini na maamuzi inayoyafanya.
Kwa sababu inaweza ikajikuta inaingiza Zanzibar kwenye madhara makubwa zaidi na kupoteza nafasi ya kijiografia ya Zanzibar kuendesha uchumi wa biashara na uchumi wa bandari na usafirishaji katika eneo la maziwa makuu. Hali ni hiyo hiyo kwenye uwanja wa ndege wa Zanzibar. Maana nimewaambia nyinyi theluthi mbili, yani 2 ya 3 ya uchumi wenu unategemea vitu viwili: biashara na utalii. Biashara ni bandari kwa kiwango kikubwa na uwanja pia. Utalii ni uwanja wa ndege kwa kiwango kikubwa na bandari pia, sababu kuna ma cruise ships na kadhalika. Mambo yanayofanyika bandari ya Zanzibar yanaumiza, yanayofanyika uwanja wa ndege wa Zanzibar, na mzee Duni amegusia hapa kidogo, yanaumiza zaidi kuliko hata hayo ya bandari. Mmetumia muda mrefu sana kujenga uwanja wa ndege mpya wa Amani Karume pale, wa Abeid Amani Karume. Mabilioni ya fedha yametumika. Mmejenga terminal namba 3, imekwisha. Mnaenda kuchukua kampuni kutoka nje kuja kuiendesha ile airport. Lakini si tu mnachukua kampuni kutoka nje kuja kufanya ushindani na wandani ili huduma ziwe bora, bali mnakuja kuondoa wale waliokuwepo wasiendeleze kazi pale bandarini. Ajira za Wazanzibari zaidi ya 200 zimepotea. Hali yenu nyinyi ya demografia, Mzanzibari mmoja mwenye kazi anahudumia watu 9 nyuma yake. Ukizungumzia watu 200 kupoteza kazi, maana yake umeharibu maisha ya zaidi ya watu 2000. Na sisi hatukatai ushindani. Kama kuna kampuni ya kimataifa nzuri kubwa ina uwezo wa kuendesha uwanja wa ndege vizuri, walete washindane na wale waliowakuta. Wale waliowakuta wakiwa na huduma mbaya wataondoka tu. Kwa nini umpe upendeleo mtu mmoja dhidi ya wengine? Kwa nini umpe upendeleo mgeni dhidi ya Mzanzibari? Kwa nini? Na huyo mgeni wafanyakazi wanaowatumia ni wale wale waliokuwa wanaajiriwa na yale makampuni yaliyokuwepo. Kwa hajaja na kitu kipya. Hajaja na kitu kipya. Lakini pili, wananchi wa Nungwi, sheria za Jamhuri ya Muungano, sababu anga ni jambo la Muungano, na sheria zenu nyinyi hapa Zanzibar haziruhusu kampuni moja kuwa na monopoly, kuwa na ukiritimba kwenye eneo moja la biashara. Uwanja wa ndege wa Zanzibar imetengenezwa ukiritimba kwamba ile Terminal 3 itaendeshwa na kampuni moja tu, kinyume na sheria. Na sheria zinavunjwa, watu wanatazama. Sheria zinapaswa kuheshimiwa. Kama hamtaki kuziheshimu sheria, usizivunje. Nenda bungeni, nenda kwenye baraza la wawakilishi, kazibadilishe. Unapokuwa kiongozi wa nchi ukaruhusu sheria kuvunjwa, manake ni kwamba wewe ni kiongozi sio mwadilifu, ama kuna jambo lako ndani ya hiyo shughuli au kuna jamaa zako ndani ya hiyo shughuli, na hatuwezi kukubali hayo. Lazima, na mimi nimeelekeza viongozi wetu wa chama Zanzibar, kwa mujibu wa vikao vyetu vya chama, hata siku moja tuwe ndani ya serikali au tuwe nje ya serikali, tukalie kimya uvunjifu wa sheria unapotokea. Tutakuwa tumepoteza maana ya kuwa chama cha siasa.
Kama hatuwezi kusimama na kuwaambia watu wenye mamlaka kwamba hapa mnavunja sheria, sheria ya ushindani inakataza, sheria ya anga inakataza. Kwa hiyo tunaitaka mamlaka za viwanja vya ndege vya Zanzibar, moja, kuondoa kitu kinachoitwa exclusivity, upekee wa kampuni moja kutoka Dubai kufanya shughuli za airport Zanzibar. Waache ushindani ufanyike. Atakayefanya vizuri ndege zitaenda kwake, atakayefanya vibaya atapoteza biashara, lakini huduma zitakuwa bora kwa wageni, kwa Wazanzibari, uchumi utakuwa, wageni watakuja na Zanzibar itaweza kuimarika zaidi. Lakini pili, kwa mujibu wa sheria zetu, kwa mujibu wa sheria za pande zote mbili, Jamhuri ya Muungano na huku Zanzibar, mtu yoyote anaendesha shughuli za viwanja vya ndege kama ni kampuni ya kigeni hairuhusiwi kuwa na hisa zinazozidi 65% peke yake. Ni lazima angalau 35% ya hisa zitokane kwa hapa Zanzibar, zishikwe na Wazanzibari. Tunataka mamlaka ya uchunguzi wa rushwa hapa Zanzibar, ZAECA, iende ikafanye uchunguzi katika uendeshaji wa uwanja wa ndege wa Zanzibar Terminal 3. Kampuni iliyopewa kazi ya uendeshaji wa airport ile, 35% ya hisa zinashikwa na kina nani? Maana yake kuna fununu tumeanza kuzisikia kwamba wakubwa ndio biashara yao ile, na sisi kama ACT Wazalendo kwa gharama yoyote hatuwezi kukubali kuona ufisadi unafanyika ndani ya macho yetu na tukakaa kimya. Kama ZAECA ina mamlaka kweli ya kiuchunguzi, hii ndiyo kazi ya kwenda kufanya, na tutaendelea kulihoji jambo hili. Manake alivyohoji ndugu Jussa, watu wakadhani ni Jussa, kumbe hawajui ni Jussa mjumbe wa kamati kuu anazungumza kwa niaba ya chama. Sasa nimezungumza mimi mwenyewe kiongozi wa chama, yale ni maelekezo ya chama. Ndugu zangu wananchi wa Nungwi, tuna mambo mengi zaidi ambayo yanatokea Zanzibar ambayo ni lazima chama kiendelee kuyasemea. Kuna nukuu moja ya aliyekuwa kiongozi wa China, Chairman Mao, anasema siku ambayo yeye anatolea mfano wa chama cha siasa kama samaki na maji, kwamba ukimchukua samaki ukamtoa kwenye maji hana uhai, si ndio? Tukaenda pale tukavua samaki tukamtoa tukamleta mchangani, baada ya muda si atakufa huyo, si ndio? Sasa samaki ndio chama cha siasa na nyinyi wananchi ndio maji. Siku chama cha siasa kikiacha kushughulika na mambo ya watu, kikajitenga na watu, kinakufa hapo hapo, kwa sababu hewa ya chama cha siasa ni watu, na sisi tutaendelea kuwasemea. Na kuna mambo mengi ambayo yanafanyika, lazima tuendelee kusema kama chama cha siasa. Sasa hivi huku Zanzibar nyinyi mna mfuko mmoja tu wa hifadhi ya jamii mmoja, ZSSF, ambao watu wote sekta binafsi na sekta ya umma wanachangia huko. Lakini namna maamuzi ya uwekezaji yanafanyika kwenye mfuko wa hifadhi ya jamii Zanzibar ZSSF inashangaza.
Miradi ambayo inafanyika utadhani hakuna bodi ya wadhamini ya mfuko. Na Zanzibar leo ina vijana wengi sana. Msipokuwa makini, hawa vijana ambao leo wanachangia kwenye mfuko wa hifadhi ya jamii, baada ya muda watakapofikia umri kama wa mzee Duni pale wanapaswa kupata pensheni, hapata kuwa na pensheni ya kuwalipa kwa sababu ya maamuzi ambayo hayafuati taratibu yanayofanywa na ZSSF. Na kwenye hili tunataka mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu Zanzibar afanye ukaguzi maalumu ya uwekezaji wote uliofanywa na mfuko wa ZSSF. Kwa sababu kuna baadhi, kwa mfano CCM wanachama wafanyakazi wake hawachangii ZSSF, wanachangia NSSF. Lakini ZSSF imeingia ubia na CCM kufanya mradi. Mtu ambaye si mwanachama wa mfuko huyu akimbia na pesa. Sasa haya ndiyo mambo ambayo tunataka mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu Zanzibar aweze kufanya ukaguzi. Lakini pili, tunahitaji regulator wa mfuko ambaye ni Benki Kuu ya Tanzania itazame sera za uwekezaji za ZSSF ili kulinda wanachama wa ZSSF pesa zao zisipotee. Sababu manunguniko tunayoyapata sisi kama chama ni mengi. Kila siku mafao na yale mafao ya muda mfupi yanazidi kupungua tu ZSSF badala ya kuongezeka zaidi, kwa sababu mfuko unatakiwa kutanuka zaidi. Na uchumi unavyokuwa zaidi, wanachama wanakuwa ni wengi zaidi, unapaswa kuimarika zaidi. Kwa hili nalo tunahitaji uchunguzi, na vile vile tunahitaji Benki Kuu ya Tanzania kufanya wajibu wake kama msimamizi, regulator, msimamizi wa kisera wa maeneo hayo ya kifedha, ili hatua ziweze kuchukuliwa. Ndugu zangu, tumezungumza hapa kuhusu mamlaka kamili, na makamu wa kwanza amefafanua maana ya mamlaka kamili na ametoa mifano kwenye baadhi ya maeneo. Mfano mmoja ameutoa kwenye fedha za shirika la fedha la kimataifa IMF, na wala sitaki kurudia, ameeleza vizuri kwamba Zanzibar ambayo 82% ya mapato yake ya fedha za kigeni yanategemea utalii, wakati wa uviko 19 COVID utalii ukaporomoka. Lakini kwa kuwa Zanzibar haina mamlaka kamili kwenye eneo la ushirikiano wa kimataifa, Zanzibar ilishindwa kupata msaada kama ambavyo Mauritius walipata, Seychelles walipata, Madagascar walipata, Komoro walipata kwa ajili ya kudhibiti kuporomoka kwa sekta ya utalii. Na ilishindwa kwa sababu ya muundo wa muungano tulionao. Leo hii Zanzibar ikihitaji kufanya juhudi yoyote ya kimaendeleo yoyote, rais wa Zanzibar inabidi aende kumpigia magoti waziri wa fedha wa Tanganyika wa muungano, ili Zanzibar iweze kupata dhamana, sovereign guarantee, kwa ajili ya kukopa kuweza kujiendeleza yenyewe. Tunaposema tunataka kujenga Zanzibar yenye mamlaka kamili, tuna maana kwamba rais wa Zanzibar atakayetokana na chama cha ACT Wazalendo kamwe hataenda kupiga magoti kwa waziri wa fedha wa Tanganyika kwa ajili ya kupata maendeleo ya Zanzibar. Eneo hili na ni dhahiri, na CCM wenyewe wanajua, Hizo fedha dola milioni 100 zilizopatikana za Zanzibar zisingepatikana kama isingetokea ahueni ya mabadiliko ya uongozi kule juu, zisingepatikana kwa sababu serikali ya muungano ilikataa kuomba. Na ilikataa kwa nini? Kwa sababu yenyewe ina dhahabu kama alivyosema Othman hapa, ina almasi, ina tanzanite. Shida ya nini? Ina kahawa, ina pamba. Nyinyi utalii. Tunataka tuyabadilishe haya ya wananchi wa Zanzibar. Na haya ni mambo ambayo yanawezekana. Ni mambo ambayo wala sio ndoto, kwamba ndani ya muungano wenye haki, usawa na kuheshimiana, Zanzibar inapaswa kuwa na mamlaka kamili kwenye sera zake za fedha, kwenye sera zake za kikodi, ili Zanzibar iweze kujiendelesha kama ilivyo, ijiendeleze kwa mazingira ya uchumi wa Zanzibar. Sasa hata hizo fedha zilizopatikana za IMF, shilingi bilioni 33 zilitengwa kwa ajili ya kutoa mikopo kwa wajasiriamali. Ndugu Pavu amekuja hapa, mwenyekiti wetu wa wanawake taifa, amewahoji fedha hizo mmeziona? Bilioni 33 ambazo walipewa CRDB kwa ajili ya kutoa mikopo kwa wananchi wa Zanzibar, mikopo mara ya vikundi, wamepewa vikundi vya Chama cha Mapinduzi na wameshindwa kurudisha. Na hizi fedha IMF wenyewe wanazikagua. Juzi tu wametoka kuleta timu yao hapa, wamezungumza na Waziri Mwigulu, wamezungumza na Waziri Sada, watarudi tena. Fedha hizi zisipopatikana, zisipokuwa zimetumika vizuri, Zanzibar haitapata tena hizo fedha. Tunataka serikali ya Zanzibar, waziri wa fedha wa Zanzibar, na hili nawaagiza wawakilishi mlioko hapa njoni, wawakilishi wote wa ACT mlioko hapa, naomba mje mbele hapa. Wawakilishi mliopo, maana najua baadhi yenu, mmoja wenu mgonjwa, Mwenyezi Mungu atamsaidia atapona. Nawaagiza hawa wawakilishi kwenye baraza la wawakilishi, nahitaji mtake taarifa rasmi kutoka kwa waziri wa fedha wa Zanzibar, shilingi bilioni 33 za mikopo kwa wajasiriamali, nani kapewa, kiasi gani, zipi zinarudi, na la sivyo mpeleke hoja ya kutokuwa na imani na waziri iwapo taarifa hizi hazijaja. Tumeelewana? Tumeelewana? Ni amri. Asanteni sana, asanteni. Haya ndiyo mambo ambayo tunayataka, uwajibikaji. Haiwezekani tu tunapiga siasa tu, tunapiga siasa tu, fedha zinakuja, ubaguzi unafanyika, watu wachache wanazitumia hizo fedha, halafu eti tukae kimya kwa sababu tuko ndani ya serikali ya umoja wa kitaifa. Hakuna serikali ya umoja wa kitaifa ya wizi, ya ufisadi. Ni serikali ya umoja wa kitaifa ni ya uwajibikaji. Ndio maana tunawaagiza viongozi wetu wahakikishe wanaiwajibisha serikali ya Zanzibar. Ndugu zangu, baada ya maelezo haya, mimi naomba niwashukuru sana kwa kuja kuungana nasi. Tumewaeleza kwa nini mtuamini, tumewafafanulia masuala mbalimbali ambayo yanawahusu Wazanzibari. Naona watu wa Nungwi wana haraka kweli kweli. Zanzibar mpya! Simameni kwanza, simameni kwanza, simameni kwanza. Naomba mikono juu. Mikono juu wote, mikono juu. Mikono juu. Zanzibar mpya! Sasa mpya tunaenda hivi, moja tunaenda hivi, mamlaka kamili tunabaki hivi, sawa? Haya, wote mikono juu, mikono juu, mikono juu, mikono juu. Tunaanza hivi, tunaenda hivi, tunamaliza hapa, sawa?
Haya, tunaenda pamoja kusema Zanzibar, tunaanza upya wote, sawa? Zanzibar, Zanzibar mpya, Zanzibar moja, mamlaka kamili. Tena sijasikia. Zanzibar, Zanzibar mpya, Zanzibar moja, mamlaka kamili. Asanteni sana, nawashukuru sana.
Ala.
Bendera, bendera,
Sha bendera ye. Ea. Peperusha bendera hiyo.